KMTC. Na kwingine kwamba zaidi ya wachezaji 20 wa ulengaji shabaha kwa kutumia mtuti wa bunduki kutoka mataifa ya kigeni watashiriki mashindano ya kimataifa ya mchezo huo yatakayofanyika wiki hii kwenye uwanja wa mchezo huo Bamburu Rifle Club katika kaunti ya Mombasa. Na miongoni mwa watakaoshiriki mashindano hayo ni ya mkondo huu wa tatu kufanyika nchini Kenya ni watoto wenye umri wa miaka kuanzia 12.
Tuko kwa sababu Kenya tuliweza kupewa hiyo nafsi ndio tuweze kuhold hii competition. Tumewahi kuihold tena for the last 3 years, na before that ilikuwa ni competition ilikuwa inafanyika kule South Africa peke yake, haikuwa inafanyika huku Kenya. So wakati tulipata hiyo nafasi tukaweza kujijumisha sisi wenyewe na watu wa vitengo tofauti tofauti, watu ya DCI, watu ya Reki, GSU, watu wa jeshi na watu ya prisons. Tukaweza kutengeneza magroups zao, na tuko na groups ya civilians ambayo iko na both ladies, juniors na men, na tukaweza kutengeneza groups na competition hii ya leo. Sasa tuko leo because zile teams ambazo zilikuwa zina expectika ama wale ambao walikuwa na expect kuweza kucompete walikuwa wanatoka from all over the country na wengine wanatoka kutoka nchi za nje.
Afrika tuko na washiriki kutoka South Africa ambao wanaingia leo jioni. Mashindano haya yanafanyika kila mwaka. Kwa muda wa mwaka wa tatu sasa, sisi Kenya tumeweza kupata ushindi ku host mashindano haya. Mbeleni ilikuwa inafanyika South Africa peke yake, na vile tunafanya lobbying na bidding, tumeonekana Kenya tuko na numbers kubwa ambazo wana sport wengi, ndio tukaweza kupata ushindi wa kuleta mashindano haya hapa Kenya. Tunapeana medali, tunapeana trophies na pia kuna vouchers ambazo kama wageni hao watafurahikia zaidi wa kwenda mbuga zetu za Kenya kutembea, na pia kuna hotels ambazo tumepata complimentary ambazo wengi wamefurahia kupata uwalishi namna hiyo.
Mitandao na kuza kauli.